Karibu Tuzo Online.
Hizi braza, waandaaji wa mashindano haya ndio waliopewa dhamana kusimamia soka katika bara zima la Afrika lenye nchi 54, lenye vilabu 680. Wanateua mashindano yao, wanateua timu 8. Simba Sports imo haimo?
Imo.
Sasa wao kama nalalamika waendelee kulalamika, kwa sababu mashindano haya achaguliwi mtu kwa sababu ya rangi yake, achaguliwi mtu kwa sababu anavaa nyekundu na nyeupe, anachaguliwa mtu kwa sababu ya uwezo wake. Simba Sports tunakwenda kushiriki katika mashindano ya Super League kwa sababu ya uwezo wetu.
Wanasema mbona Raja hayupo, si viwango, mbona Raja Casablanca hayupo? Na yeye ni miongoni mwa klabu 10 barani Afrika.
Mashindano haya hapangi mtu, mashindano haya haipangi kitimu, mashindano haya yanapanga shirikisho la mpira barani Afrika. Wana sababu zao za kuiacha Raja, wana sababu zao ya kuchagua Simba Sports kutoka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waendelee kusema, waendelee kulalamika, na watuma Lokoma TV na wengine wote, nendeni mkawaambie haiwahusu.
Hizi wanapiga mpaka rangi hizi.
Nasema hivi, haiwahusu. Kama wanapinga rangi, nenda wakaambie nao waondoe katika rangi yao, bega la kushoto kuna rangi imewekwa. Wewe uoni? Watafute. Brother, unaweza ukatafuta maneno mengi ukajua yanakusaidia, kumbe yanakuporomosha. Wakati Simba, mwekezaji wetu Mohamed Dewji almaarufu Mo, aliposema kwamba nataka kufanya Simba ndani ya miaka 5 kuwa klabu bora, walizania analeta propaganda. Hapa tulikofika si kwa sababu tumeruka. Mipango ambayo iliyowekwa na management ya Simba imetufikisha hapa. Afrika nzima zinapotafutwa timu 8, Simba Sports imo. Kweli sio kweli?
Kweli.
Sasa leo unakuja kulalamika lalamika nini?
Wao kwa nafasi ya tatu wamesema viwango vilivyotoka juzi kati hapo.
Kama wao wako nafasi ya tatu, basi alhamdulillah watashiriki tarehe 20, tarehe 25 watacheza wao, si ndio?
Na nani sasa?
Sasa si wewe umesema nao watatu, sasa unaniuliza mimi?
Sasa wewe ndio unacheza.
Wewe ndio umesema wao wako kwenye nafasi ya tatu.
Wao ndio wanasema wako nafasi ya tatu, hujasikia haya?
Sasa kama wao wanasema mimi niwakatalie sio ya tatu, waseme hata ya kwanza. Lakini ukweli uko hivi, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Waandishi wa habari tusaidieni. Nendeni mkawaambie ukubwa wa Simba. Nendeni mkawaambie ubora wa Simba. Nendeni mkamwambie target za Simba. Hatukufika kwa bahati mbaya brother Isike. Tumefika kwa mipangilio na madhubuti chini ya Jemedari Salum Abdalla Tayageni, mwenyekiti wa bodi, chini ya mwenyekiti wa klabu Mzee Murtaza Mangungu. Management nzima ya Simba imekaa kuona namna ambavyo Simba itafikaje. Leo serikali ya Mama Samia Suluhu inatoa pesa walipa kodi zaidi ya bilioni 32 wanawekeza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu ya mashindano ya Super Cup. Tunamleta rais wa FIFA, maana yake anatawala mpira dunia mzima. Tunamleta rais wa Afrika anatawala mpira. Ni sehemu ndogo. Na taarifa yako nikupe, mkurugenzi wa michezo wa FIFA duniani Arsene Wenger anakuja.
Imeisha hiyo.
Mkurugenzi wa michezo wa FIFA Arsene Wenger anakuja. Sio mashindano madogo, mashindano makubwa, zinashiriki timu kubwa. Ndani ya timu kubwa Simba Sports imo.
Sasa Kisugu, hebu
Mnataka mtume message gani? Maana viongozi wote wakubwa wanafika. Message gani mnataka kuituma kwa dunia?
Amoja, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyeumba kuona leo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa moja ya kioo kikubwa katika swala la football. Unapopokea ugeni kama huo, maana yake dunia inakuwa inasimama, inaangalia leo Tanzania kuna nini. Lakini kikubwa tu niseme, hii imetuheshimisha sana wana Simba. Hii imetuheshimisha sana Watanzania. Hii imetuheshimisha sana wa Afrika Mashariki na Kati. Hongera zake mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wanasema siku zote ukiona kucha inafanya kazi basi ujue na mashirikiano na kidole. Lakini pia tuwapongeze chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Wamefanya kazi kubwa, wametengeneza heshima ya mpira. Leo Isike, lazima tuzungumze ukweli. Nchi 54 ziko nchi zimeendelea kisoka kuliko zetu, lakini wenye mpira wanasema mashindano haya tunapeleka Tanzania katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wameona Tanzania kuna kitu, wameona Tanzania tumeinvest katika swala la football leo, na ndio maana tumekuwa na ligi bora ya utano katika ligi bora barani Afrika. Hatukufika kwa bahati mbaya, ni mipango ambayo imetoka kwenye chama cha mpira, ni mipango ambayo imewekwa madhubuti na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mwisho wa siku lazima uhitaje Simba Sports.
Kisugu, lile jambo lako na Baba Levo bado linaendelea?
Ni jambo ambalo lipo linaendelea, lakini ni jambo ambalo tumelipa muda kwa sababu tumekubaliana wana Simba, wiki hii yote tunazungumzia swala moja tu la kwenda katika mashindano ya African Super League. Tukimaliza tumetoa salamu kwa Wasafi, tukimaliza tumetoa salamu kwa Baba Levo. Tutakwenda kuzungumza ambayo wana Simba tunapaswa kuzungumza juu ya kauli ambazo walizotoa Baba Levo.
Asante.
Asante.